Naam, karibu katika kipindi chetu cha leo. Nataka tuweze kuangazia kuhusu virejeshi. Kwa hivyo burudika nami katika somo letu la leo. Na kama wewe ni mgeni hapa, tunakukaribisha na usisahau kulike na kusubscribe kwa hii channel yangu. Kwa hivyo Mwalimu Nelson hapa. Kama nilivyotaja hapa tunaangazia virejeshi. Sijui wewe umepatana na virejeshi katika sehemu gani ya sarufi. Lakini kama nitakavyokujuza, virejeshi ni viambishi vinavyotumika au vinavyotumiwa katika kitenzi ili kurejesha tendo kwa mtendaji, au wakati mwingine tunaweza kusema hurejelea mtendaji. Na kiambishi, mwingine atajiuliza hapa sasa, kiambishi ni nini? Huwa tunasema kiambishi, tuna aina tofauti ya viambishi. Kwa tuna viambishi awali, vile vile tamati, na tuna vile viambata kati. Lakini kwa leo acha tuangazie kuhusu virejeshi. Na tumeambiwa ni viambishi vinavyotiwa katika kitenzi ili kurejelea tendo, kurejesha samahani tendo kwa mtendaji au kurejelea mtendaji. Na tutaangazia katika vile vile katika ngeli tuone hutumika vipi. Labda tukianza hapa, nimeorodhesha ngeli na virejeshi katika umoja na vile vile katika wingi. Na ngeli zote katika mtaala wetu wa 8 4 4 12. Na kama unavyojua virejeshi kuna vile ambavyo huweza kufanana katika ngeli tofauti na vingine kutofautiana kidogo. Na tukianza katika ngeli ya awa, kirejeshi katika umoja huwa ni ye, katika wingi ni o. Kivi, cho, vyo, ui, oyo, uzi, ozo, uya, oyo, uu. Ngeli ya uu ni oo, izi, yozo. Ngeli ya ii ni yoyo, lia, loyo, yaya, yoyo, kuku, koko, paku, mu, poko, mo. Labda nikitaja hivi kwa kifupi naweza kosa kuelewa bayana. Na tukija hapa katika mifano katika sentensi, mtoto aliye. Sasa hapa tunaweza kutia rangi moja pale, aliyefika. Hiki ni kitenzi au tunaweza kukiita ni kifungu tenzi. Ye hapa yarejelea kuhusu mtoto, mtoto aliyefika. Sentensi yangu sijaikamilisha, lakini tutumie tu kwa kifupi, watoto waliofika. Kwa hivyo aliye, walio katika wingi. Katika umoja hapa ngeli ya kivi, kiti kilicho. Aha. Katika wingi tunapata ni viti vilivyo. Kwa hivyo vyo katika wingi, ngeli ya kivi, kiti. Aha. Ngeli ya ui tunapata mti ulio. Aha. Miti iliyo. Katika wingi ni miti iliyo. Aha. Tukiangazia ngeli ya uzi, ozo, yani unywele ulio. Aha. Nywele zilizo. Katika wingi zilizo. Wacha nirekebishe hapa kabisa, zilizo. Naam. Ugonjwa unaoua, ugonjwa unaoua, magonjwa yanayoua, yanayoua. Ugali unaoliwa, kwa hivyo ni o. Wingi wa ugali ni ugali unaoliwa, kwa hivyo itakuwa ni oo. Kalamu inayoandika. Aha. Kalamu zinazoandika. Miwani inayopendwa. Aha, ngeli ya ii itakuwa vile vile ni miwani inayopendwa. Ngeli ya lia, tunda lililoiva. Kwa hivyo kirejeshi hapo kitakuwa katika umoja ni lo, na katika wingi ni yo. Matunda. Tunda lililoiva, matunda yaliyoiva. Ngeli ya yaya ni maji yaliyonywewa. Aha, wingi wake vile vile itasalia maji yaliyonywewa. Ngeli ya kuku, ku tumepata o rejeshi yake ni ko, na husalia vile vile hata katika wingi ni ko. Ngeli ya pakumu, ngeli ya pakumu tunapata ni pokomo, ni pokomo, ngeli ya pakumu. Kwa hivyo ukiangazia hapa ngeli ya pakumu ni pokomo, yani pahali panapo. Ukizungumzia kuhusu kule ambako, humu ambamo, hapo tukitumia kirejeshi amba. Naam, kwa hivyo hapa panapo, kunako, mnamo, hapa tukitumia o rejeshi. Kwa hivyo hivi ni virejeshi o. Kwa hivyo kama unaweza kuangalia hapa kwa makini, a wa ni huwa ni yeo katika umoja, kivi ni chovyo, na hapo nimekoleza kwa rangi nyekundu. Lakini ukiangalia kule kokote ambako kuna u, u, o rejeshi yake huwa ni o. Kwa hivyo u, o, u, o, u, o, u, u, o, o. Kwa hivyo popote utapata nomino yoyote iliyo katika ngeli ya u, yani u yaweza kuwa ni u, i, lakini iwe ni u katika umoja, uzi, u katika umoja, u, ya, u katika umoja, u, u, o rejeshi yake au kirejeshi chake o utapata ni o. Ndio unaona hapa. Nao ngeli yote iliyo na i kama hii hapa nimekoleza kwa samawi iliyokolea i, u, i, i katika wingi, i hapa, i katika hizi, i, i hapa, i nayo huwa yo. Kwa hivyo i hapa unapata ni yo katika wingi, i ni yo katika umoja hapo, ngeli ya hizi i, i, yo, yo. Kwa hivyo popote kama nomino iliyo katika ngeli iliyo na i, unajua katika o rejeshi yake ni yo. Lia ni lo, yo. Na popote ambapo unapata ya, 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 ya huwa ni yo. Kwa hivyo i na ya huwa ni yo. I ya ni yo. Kuku ni koko, pakumu ni pokomo. Kwa hivyo ukiangalia hapa nimeweza kufupisha jedwali langu. Ngeli katika umoja na wingi, ngeli ya awa kasema ni yeo, kivi ni chovyo. Ngeli ya yoyote iliyo na u ni o, i ni yo, li ni lo, zi ni zo, ya huwa yo, ku huwa ni ko, pa, po, mu, mo. Yaani pa, ku, mu ni po, ko, mo kama tulivyopata pale awali. Kwa hivyo hivi ndivyo unaweza samani virejeshi vyote o katika ngeli tofauti. Kwa hivyo popote utapata ngeli ambayo ina u, najua ni o. Kama ni ngeli ya u, i, u itakuwa ni yo, i ni yo. Li ni lo, zi, zo. Kwa hivyo ngeli ya nyingi zinachukua u na nyingi i. Na hapo hivi ndivyo unaweza kufupisha katika ngeli zozote zilizo na u, ujue ni o. Kama i ni yo, ikiwa ni ya iwe vile vile ni yo. Kwa hivyo ya, yo. Kwa hivyo i kuchukua yo, ya kuchukua yo, zizo, lilo, i, yo. Kwa hivyo hivi ndivyo unaweza kutambua ngeli na virejeshi vyake kwa kifupi tu, ukirejelea ngeli. Kwa hivyo ukipewa nomino yoyote ambayo unaweza kupewa, cha muhimu ni utambue nomino yenyewe ipo katika ngeli gani au iko katika ngeli gani, na ukifanya vile itakuwa ni rahisi sana kutambua ngeli yake asilia. Ukipata labda umepewa nomino je, upewe kalamu. Kalamu. Ukipewa neno kalamu, kile unahitaji kujua tu ni ngeli yake. Kalamu ni ngeli ya e, z. Kwa hivyo unajua o rejeshi e inakuwa ni yo, yo, na z ni zo. Kwa hivyo kalamu ambayo, kalamu iliyoanguka, kalamu zilizoanguka. Naam, kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho.
Nafurahia umeandamana nami toka mwanzo mpaka sasa, na tunapotamatisha usisahau kulike na kusubscribe katika channel hii yangu. Kwa hivyo utakapotokea video nyingine utakuwa wa kwanza kujulishwa. Kwa hivyo like na subscribe. Asante sana, tuonane majaliwa inshallah.